Ndio baba wetu. Oh, anasema la kwamba and the remnant shall call me their fathers, and I will call them my sons.
Amen.
Oh, we are the sons and daughters of the Most High God. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Atukuzwe Mwokozi.
Hallelujah.
Amen.
Basi wacha tuombe kwa ajili la neno la leo. Mighty Father, in the name of Jesus Christ, hallowed be thy name, O King of glory. You are the Most High God, O Jehovah God. You are the mighty one, O King of glory. We thank you, Jehovah God, for this moment, O Lord. Oh, Father, you have enabled us, O Lord, to reach our Lord. Oh, Father, without you, Lord God, we are a nobody, O Jehovah God. With you, O Jehovah, we are able to do everything, O dear Father, through the strength that you are Lord Jesus, our Lord Jesus Christ has given us, O dear Redeemer. We thank you, Lord God, because you have given us this opportunity, O dear Lord, to hear from you, O God of Israel. The word that you have prepared for us is the food that we are going to eat, O dear Lord, and we are going to swallow them inside us, O dear Lord. And let our heart, O Jehovah, be a heart that holds your word, O dear Redeemer, in the mighty name of Jesus Christ. And when we release your word, we release them to your people, so that your people might follow your word, O Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ. Oh Lord, let us not hold your word in vain, O dear Father, but let us hold it, O Jehovah, for the purpose, O Jehovah God, to help our own body, O Jehovah, and soul, in the mighty name of Jesus. Let us swallow your word so that we might take them even to your people, O dear Father, in the mighty name of Jesus. Thank you, O dear Lord, that for the word that we are about to hear, Father. In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Amen.
Amen. Thank you, thank you, Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Milele na milele. Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Ningependa wote ambayo wako nje waweze kuingia ndani. Wote ambayo wako nje waweze kuingia ndani. Thank you, Lord. Tunaendelea na kipindi ya fruitfulness. Mungu wetu amenena na moyo wetu kuhusu kuzaana matunda, kuzaana matunda. Na tukaona la kwamba baraka za Bwana zinatangulia kwanza. Baada ya baraka ndio mazao inakuja nyuma, ili yoyote ambayo amebariki yaweze kuzaa matunda. Glory be to God.
Haleluya.
So vile mwaka huu ni mwaka wetu ambayo tunaenda kuona manufaa ya Bwana kwa wale ambayo wameamini neno lake. Hakika mwaka huu wataweza kuona matunda ya Bwana, yote yataweza kuzana, matunda ya Bwana yataonekana. Mungu anaponena jambo anaachilia ili iweze kutendeka. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Mungu wetu anafanya kazi, anafanya kazi na anawachilia ili watu wake waweze kuona. Wakati Mungu anavyofanya kazi kwa jambo lolote umeuliza kwake, anafanya kwa siri, na anapofanya kwa siri, baada ya kumalizia anawachilia iweze kuonekana, uweze kujua la kwamba hakika hii ni mkono wa Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Unaweza kuwa unaombea jambo fulani, lakini haujui wakati ambayo yatatendeka, na wakati huo Mungu anaifanyishia kazi, anatengeneza vile unavyotaka. Wakati atawachilia, moyo wako ataweza kuona, na hakika utasudia la kwamba hakika hii ni mkono wa Bwana. So neno la Bwana Tuambia watu wengine wanaweza chukua kama mzaha tu, hawawezi kuamini, lakini nakuambia la kwamba wanayoamini hakika mwaka huu, oh, mambo mengi yatafanyika na utaona mkono wa Bwana. Glory be to God.
Haleluya.
Njia ya kuzaa matunda, njia ya kuzaa matunda. Maandiko yanatuambia la kwamba kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Mungu anataka ili tuzane matunda ndiposa tuwe wafuasi wa Mwenyezi Mungu kamilifu. Wafuasi wa Mwenyezi Mungu wanastahili kuonyesha yale ambayo yanaonyesha hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na jambo la kwanza tunastahili kuangazia la kwamba jambo la kwanza yale ambayo Mungu anataka kuona kutoka kwetu ni matunda ya kuhubiri Injili. Haleluya. Matunda ya kuhubiri Injili. Hii matunda ya kuhubiri Injili ndiyo jambo ambalo alituachia ya kwanza, ndiposa tuweze kuenea, tuweze kueneza Injili yake. So wapendwa, tunastahili kueneza Injili ya Bwana. Glory be to God. Katika huduma yetu tunaweza zana aje? Katika huduma yetu kila mmoja amepewa huduma tofauti tofauti. Wengine wamepewa huduma mbili ama tatu, lakini kwa hiyo huduma umepewa utaweza kuzana aje ili uonekane wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo? Glory be to God. Oh, wanafunzi wa Yesu aliweza kuambia la kwamba zani matunda, na hii matunda nataka ili muweze kueneza habari njema ya ufalme wa mbingu. Na hiyo ndiyo jambo la muhimu tunastahili kuweka kuwa moyo wetu kabla jambo lolote limekuja kwetu. Glory be to God. Kabla matunda yote ikuje kwetu, tuweze kuhubiri injili ya Bwana. Hiyo ni tunda la kwanza tunastahili kuangazia. Tunastahili kuonyesha sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Tukiangalia kwa Mark, kitabu ya Mariko 16 haya 15. 16 haya 15.
Inasema hivi, akawaambia, endeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aiaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
So jambo la kwanza, ile kazi ambayo Yesu Kristo aliwachilia wanafunzi wake, vile wewe na mimi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, akasema la kwamba nendeni dunia kote, nendeni dunia kote ili ukaweze kuhubiri kuhusu ufalme wa mbinguni. Naye wale ambayo watakaye amini, wale ambayo watakaye amini watabatizwa. Haleluya.
Haleluya.
Wale ambayo watakayeamini watabatizwa, na wale ambayo hawataamini wataangamia. Haleluya. So wale ambayo hawataamini neno hili ambayo tunahubiri, hawa ni watu ambayo they are destined for destruction. Glory be to God.
Haleluya.
Kwa sababu wamekataa kulisikia neno la Bwana. Anasema nendeni duniani kote. So wapendwa, ni tunda gani tunataka kuonyesha?
Tunastahili kuonyesha ili tunda la kuhubiri injili la Bwana. Tuweze kuwafikia wapendwa, tuweze kuwafikia watu wa Bwana. Glory be to God.
Hallelujah.
Tuweze kuwafikia ili tuonekane sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Tuweze kuonekana sisi ni watu wake. Tusipuuze ili neno. Ndiposa wapendwa waweze kukaa katika njia ambayo inastahili. Hii ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu anasema la kwamba tunastahili kufanya. Glory be to God.
Hallelujah.
Katika Mathayo 22 or 37, sorry.
Mathayo 32:27. Mathayo 22:37 27.
Mathayo 22, Mathayo 22:37.
Inasema hivi, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Amen. Basi tunapo fanya kazi ya Bwana, tunapozaa matunda ambayo yanaonyesha la kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo, tunastahili kupenda Mungu wetu na moyo wetu wote na nafsi yetu yote, ndiposa tuweze kufanya kazi yake, tuweze kuonyesha la kwamba sisi ni wake. Glory be to God.
Hallelujah.
Hauwezi kufanya kazi ya yule ambayo haujampenda. Tunastahili kufanya kazi yake kama tunampenda na moyo wetu wote. Glory be to God.
Amen.
Na ndio maandiko yanasema la kwamba tafuteni ufalme wa mbingu kwanza na haki yake. Tafuteni uzima wa milele na haki yote yake na haki yote, na yote unayotaka utazidishwa. Glory be to God.
Hallelujah.
Katika Mathayo, is it Matthew 6:33? Glory be to God. Angalia Mathayo.
Inasema hivi, 33, inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haleluya. Tafuteni ufalme wa mbingu kwanza na haki yake, ili zote ambazo unazitaka utazidishwa. Haleluya.
Hallelujah.
Utapewa. Kwanza, unajua wakati huu watu wanatangulia kutafuta bidhaa kwanza, vitu kwanza, ili ya Mungu ikuje baadaye. Na kama tunatafuta ufalme wa mbingu kwanza, la kwanza tunastahili kupenda Mungu wetu na roho zetu zote, ndiposa tuweze kufanya mambo yake, ili tukaweze kuenda nje kuhubiri injili ya Bwana. Wakati wa kuhubiri injili ya Bwana hautaweza kusema la kwamba mimi bado naenda kukamua ng'ombe, oh bado mimi naenda kutoa mtoto wangu shule, oh mimi bado naenda wapi na wapi, which means yako ndio unataka kuikamilisha kwanza, alafu ya Mungu inakuja baadaye. Maandiko yanasema tutafute ufalme wa mbingu kwanza, ili hizi zingine zitazidiwa. Glory be to God.
Hallelujah.
Na haya yote yataonyesha la kwamba sisi ni wanafunzi wa Mungu, tuko wanafunzi wa Bwana.
Na tukiweka moyo wetu hapo, wapendwa, tutakuwa wanafunzi kamilifu. Katika Deuteronomy 6 Mungu akaweza kunena na Waisraeli. Deuteronomy 6 from verse 6.
These commandments that I give you today are to be on your hearts.
Endelea.
Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Tie them as a symbol on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the door frames on your house and on your gates. When the Lord your God brings you into the land he swore to you, to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you a land with large flourishing cities you did not build.
Haleluya, wachilia hapo. So tunapotaka ili tuzae matunda ambayo yana manufaa mbele ya Bwana, maandiko yanasema la kwamba O you Israel, we are together with the people of Israel. Tuko pamoja na watu wa Israeli. Mungu wetu anasema hivi, penda Bwana wako ambayo ni Mungu wako, penda Mungu wako na moyo wako wote na nafsi yako yote, na uweze kufuata sheria zake, uweze kushikilia sheria zake. Sheria zake ni gani? Glory be to God. Kufanya kulingana na mapenzi yake, ili tusitoke katika njia zake, tufuate njia zake kila wakati. Tunapopenda Mungu na moyo wetu wote, nafsi yetu yote, hakika neno lake halitaweza kutoka kwa moyo wetu. Na neno lake hili, maandiko yanasema la kwamba tuweze kufundisha watoto wetu. Impress them on your children. Tuweze kupasa neno la Bwana kwa wanini? Kwa watoto wetu, ili huduma yetu iweze kuendelea kuonekana, kuzana matunda. Glory be to God. Talk about them when you sit at home or when you go, you walk along the way. Neno la Bwana lisitoke kwa kinywa chako. Paulo akasema la kwamba neno yale ambayo umesikia tukiyanena lisitoke kwa moyo wako, uweze kuichambua kila wakati na uweze kunenia hata wengine pia. Haleluya. Uweze kunenia hata wengine pia, si ati unapokea neno hapa na baada ya kutoka hapa hilo neno umepokea imemalizia hapo, huko nje unafuata tu mambo yako. Hapana. Mungu anasema popote unapoenda, ushike neno lake, ushike sheria zake, uweze kuangazia hizi kwa watoto wako, kwa jirani wako, kwa yule ambayo ako karibu na wewe, kwa mataifa yote. Hii ndio njia ambayo ni ya kuzaa matunda. Glory be to God. Tuzane matunda, wapendwa. Si ati la kwamba tu tunasema this year is a fruitful year, this year is a year that God is allowing things to grow. We are the one to produce. Glory be to God. He has already blessed us. Tayari ametubariki, ndio maana anatuonyesha haya mambo ili tuweze kuangazia hizi kwa dunia kote, tuweze kuambia wapendwa. Jambo la pili, how we can be fruitful ni kwa kazi yetu.
Kwa kazi yetu, yale ambayo tunafanya na mkono wetu itaweza kuzaa matunda tukiamini huyu Bwana, tukimwamini kwa kila jambo, ili tusiseme la kwamba wakati Mungu ametubariki tunajidai la kwamba ni nguvu zangu imeweza kunibariki. Ni vile nimefanya bidii sana, narauka asubuhi, nalala usiku, hata saa hii naweza kula chochote ambacho ninataka. Hapana, Mungu hataki hivyo. Tunaponawiri, tunapoendelea, tunapoona matunda la Bwana kutoka kwa kazi yetu, tuweze kumtukuza Bwana. Glory be to God.
Amen.
Katika Deuteronomy 16, Mungu mwenyewe ndio anapeana bidhaa zote ambazo zinatusaidia. Wakati huu aliweza kupeana mana kutoka kwa mbingu, kutoka mbinguni. Aliweza kuachilia mana kwa sababu Waisraeli walikuwa wanalia wanapotoka Misri na wakiwa jangwani, na wakaweza kusema la kwamba oh, tunataka nyama, tunataka hili. Wakaweza kumuitisha Mungu, naye Mungu akawachilia mana. Glory be to God.
Amen.
Katika hiyo Deuteronomy unaweza somea hapo 6 kutokea 6
Kuondokea 16 ama 6?
6 6.
Deuteronomy 6 ama 16?
Sorry.
Sema 16. Sema 16.
Nimeangalia wapi?
Deuteronomy 6.
8 8 16. Nimerudi kuangalia juu. 8.
Deuteronomy 8 verse 16 inasema hivi: aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zake, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Haleluya. So haya maandiko yanatuonyesha la kwamba Mungu wetu ni Mungu ambayo anapeana kila kitu. Unapokuwa katika hali ya ukosefu, unapomlilia huyu Mungu, Mungu anawachilia maradufu, anawachilia maradufu. Ukisoma maandiko utakuta la kwamba Waisraeli walikuwa wanaokota mana kila asubuhi, wanaenda wanachukua mpaka walikuwa wanakula. Kuna pale imeandikwa la kwamba walikuwa wanakula mpaka nyingine inatokea kwa mapua juu, waliweza kubarikiwa zaidi. Glory be to God. Walikuwa wamebarikiwa zaidi. So yule Mungu ambayo ametutoa katika dhiki, ametutoa katika ukosefu, ametutoa na akatutembeza katika jangwa. Huyo ndio Mungu tunastahili kumjua, kwa sababu ameachilia mana kwetu, ndiposa jina lake liweze kutukuzwa. So anapoachilia mana, vile mwaka huu anaachilia mana kwa wale tu ambayo wataamini. Wasipoamini utaendelea na jangwa yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ule ambayo atasema tu hii ni mdomo tu ya wachungaji ya kuimpress watu, watabaki na jangwa. Lakini wanayoamini wataona mabadiliko.
Wataona maana kwa kazi yao, wataona maana pale wanafanyia kazi, wataona maana kwa nini? Kwa jamii yake. Glory be to God.
Hallelujah.
Wataona maana kwa jamii yao.
Amen.
So ikiwa anawachilia hiyo maana, tusiseme la kwamba ni nguvu zetu, tusiseme la kwamba ni nguvu zetu zimetuletea haya. Oh, vile ninafanya kazi sana, oh, ndio maana ninaweza kula vizuri, oh, vile ninafanya hiki ndio maana watoto wangu wamekuwa sawa. Hapana, haya yote ambayo yatafanyika itakuwa ni kwa sababu ya Mungu wetu, na tunastahili kumrudishia shukrani.
Amen. Amen.
You should not say that your power has done it. Usiseme la kwamba ni nguvu zako zimefanya upokee yale yote ambayo utapokea. Glory be to God.
Amen.
Katika Wafilipi 4:19, Mungu wetu ndio anapeana kila kitu kulingana na mahitaji yetu. Yeye ndio anapeana kila kitu kulingana na mahitaji yetu. Na kwa hiyo mahitaji yetu ni kani? Wewe mwenyewe unajua na ni mahitaji yako gani. Lazima uangazie mahitaji yako mbele ya Bwana, uweze kumwambia mahitaji yangu mwaka huu ni hii na hii. Glory be to God.
Amen.
Vile ninavyosema la kwamba kila mmoja aweze kuandika chini, hata kama hutaandika jina lako, kama utaandika jina lako pia ni sawa, na ulete huku mbele. Mwaka huu tutaenda kuangalia hiyo mahitaji ya kila mmoja tukienda mbele ya Mungu Baba. Glory be to God.
Amen.
Tuangazie mahitaji yetu tuweze kumwambia, because anasema la kwamba atatupea mahitaji yetu kulingana na utajiri wake katika utukufu wa Yesu Kristo.
Amen.
Wafilipi 4:19, hebu utusomea hapo.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Atawajaza. Atawajaza. Vile anasema la kwamba it is a fruitful year. It will be fruitful. Atawajaza kulingana na utajiri wake.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Atawajaza. So usikate kauli, usione la kwamba unaabudu Mungu ambayo hajibu maombi. Tayari amejibu. I will give you, I will provide unto you according to my riches in glory. Hallelujah.
Hallelujah.
I will provide. So tuweze kujua la kwamba matunda ya kazi yetu tutaila this year. Hallelujah. We will eat the fruit of our labor this year.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Last year inaweza kuwa haukukula sana, but this year it is fruitful.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Psalms 128, maandiko inasema la kwamba you will eat the fruit of your labor.
Hallelujah.
Where you are laboring, you are working, pali popote unafanya kazi, utaona matunda.
Amen.
Utaona matunda kwa sababu Mungu amekubariki na hiyo kazi, na hiyo kazi itazaa matunda. Hauwezi pewa kazi bila kutoa matunda yake. Lazima kazi itoe matunda yake. Glory be to God.
Hallelujah.
So we have to be fruitful in our prayers.
Amen.
We have to be fruitful. We have to be right with God. Tukitaka mambo yote yafanyike, tunastahili kutafuta ufalme wa mbingu kwanza, na haya yote tutapewa. Na hiyo ndio maandiko inasema la kwamba kwa kila kitu tuweze kumjulisha Mungu wetu hoja zetu.
Tuweze kumjulisha hoja zetu, tuweze kumwambia yale ambayo tunahitaji ili aweze kujibu maombi yetu. So ukitaka haya yote, be fruitful in prayers. Usinyamazie. Maandiko yanasema la kwamba pray without ceasing. Hallelujah.
Hallelujah.
Pray without ceasing. Wakati umenyamazia hiyo jambo na hijatendeka, shetani anaweza ingia kati na azuie. Glory be to God.
Hallelujah.
Shetani anaweza ingia na azuie maombi yako isifanyike. Naye kuna maombi ambayo unapoanza kuomba imefikia kwa Bwana, na inapofikia kwa Bwana tayari Mungu anajibu, na anapojibu kuna maroho ya kuzuia maombi yetu kwa anga, na inapozuliwa huko hapa chini unadhania la kwamba Mungu hajakujibu, kumbe imezuiliwa. Na tunapoendelea na maombi, anga inafunguliwa na shetani ambayo imeshikilia vitu vyetu anaachilia, kwa sababu tutaweza kumpawa huyo shetani na maombi. Glory be to God.
Hallelujah.
Tutaweza kunini kumshinda na maombi yetu. So pray without ceasing. Endelea kuomba. Be fruitful. Maybe hata ujuangi kuomba wakati ya chakula. Unasema tu Baba bariki chakula just for granted hivyo, hata moyo wako haiko kwa hiyo baraka ya Mungu. Wewe bora umeona chakula kwa meza. God bless this food before we take it in Jesus name. Unasema tu bora useme. Naye wakati huo ukitaka kukua fruitful, endelea na kuomba. Omba ukimaanisha, glory be to God. Wale ambayo wanatafuta uso wa Bwana wanakuwa pamoja na Bwana, watapata matunda ya Bwana. Katika Wafilipi 4:6 to 7. 6 to 7.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno
kwa kusali na kuomba
kwa kusali na kuomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru,
haja zenyu na zijulikane kwa Mungu.
Haja zenu na zijulikane kwa Mungu. So haja zenu zitajulikana kwa Mungu kwa njia gani? Kupitia kwa kuomba, kupitia kwa kusali. Kwa kila jambo unapofanya lazima ujulishe Mwenyezi Mungu kwa kusali na kuomba, na baadaye akishapeana hoja zako, akishazidisha, basi unamshukuru kwa kila kitu ambacho amewachilia kwako. Glory be to God.
Amen. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenyu katika Kristo Yesu.
Amen. Na amani, amani ambayo imepita kila kitu itaweze kuwahifadhi, kwa sababu wakati unaye amani ndani ya moyo wako utaweza kukuwa na uvumilivu.
Amen.
Hata wakati Mungu hajajibu maombi yako, hajapeana hoja zako, bali basi utakuwa na imani. Hiyo imani itakuhifadhi, hiyo imani itakuongoza na utakuwa katika uvumilivu ili ungojee yale ambayo Mungu atakupea. Glory be to God.
Hallelujah.
So tuweze kukua fruitful. Tuweze kukua fruitful in prayers. Uweze hata kuamka usiku omba, uamka asubuhi omba. Unajua saa ingine shetani anatuwekanga kazi yetu kila saa. Tukiamka asubuhi tunaona niamuke nijiandae kwa kazi. Kama kazi yako unastahili kufika kwa kazi yako saa 1. Create a time, create a time with God. Peana nafasi kwa Mungu, naye uanze maombi Maombi yako kama saa 12, ili ikifika saa 12:30 umeongea na baba yako, na hiyo half an hour uvae na uende kazini mwako. Glory be to God. Kama ni saa 8 ya usiku, u create time with God. Amuka saa 8, amuka saa 7, amuka nini, give 1 hour to God. Oh, nena na Mungu. Usingizi isije ikakulemea. Unasema la kwamba usingizi ni tamu, sina saa ya kuongea na Mungu wangu. Omba. Glory be to God. Oh, jioni ambayo ni saa unataka kuenda kulala, usikule tu na unaenda kulala, unaomba tu a short prayer. Mungu ni asanti, umenilinda usiku yote, sasa imefika naenda kulala, Baba tena unilinde. Kila saa ni kunilinda, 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 unilinde Bwana. Glory be to God. Create time. Give your needs to God. Wawekee katika mpangilio, naye ukijibiwa weka tick na uende kwa Bwana ushukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Ile ambayo utajibiwa unaweka tick katika mpangilio. Glory be to God.
Hallelujah.
Usinene tu mambo mengi, hata zingine hazina maana mbele ya Mungu. Nena kitaratibu, naye Mungu atakujibu, kwa sababu yeye ni Mungu ambayo anajibu maombi yetu. Ask you and you shall be given. Knock and the door shall be opened unto you. Mathayo 7:7. Seek and you shall find. Yaani bisha na lango litafunguliwa kwako. Itisha na utapewa. Tafuta na utapata. Na yote inafanyika kwa maombi. Glory be to God. Yote yanafanyika kwa maombi. Oh, ukiomba sasa, Baba, natoka naenda kazini mwangu, naomba Baba, sijui hata wateja watatoka njia gani wakikuja, lakini Baba, ninawachilia neema in all the ways. Nawachilia neema ya wateja kukuja from east, from west, from south, from north. Father, naomba nikiwachilia ili waweze kuja, na mbinu zote za shetani napinga katika jina la Yesu Kristo. So unaomba ukifungulia njia zako, unafungulia. Glory be to God.
Hallelujah.
Maombi inaleta maana. Ukitaka kukuwa fruitful in everything or be a prayerful person, ukuwe umenawiri katika maombi. Glory be to God.
Amen.
Jambo ambalo unastahili kujua la kwamba hoja zetu lazima tupeleke kwa Bwana na tuweze kukua watu ambayo ni wa matendo, sio kunena tu jambo na unaachilia hapo. Sio kunena tu Baba, asanti umeniamusha, nataka kuenda shambani, na hiyo shambani Bwana ukaweze kuibariki. Na baada ya kuamuka, mimi ninakuwa na uchovu, mimi wacha nikae. Haujaenda shambani pali Mungu upali umeomba Mungu akubariki kutoka kwa shambani. Sasa atakubariki aje kama shambani haujaenda? Atakubariki aje kama kazi umesema akubariki kwa kazi yako na haujaenda kwa hiyo kazi? Glory be to God. Weka hoja zako mbele za Bwana. Create your need to God. Create your need. Peana hoja zako. Do a great thing. Glory be to God.
Hallelujah.
Fanya jambo kuu, na katika kufanya hiyo jambo kubwa, matunda yake yataweza kutokea na utaweza kunawiri kupitia hayo yote. Have a need before the Lord in prayers.
Have a need before the Lord. Create your need before the Lord. Na ufanyishe kazi. Matthew 25, Matthew 25. Kazi iliweza kupeanwa kwa hawa watu. Kazi iliweza kupeanwa. Unaweza kuwa umepewa kazi, lakini kazi yako haujaifanyisha kazi. Matthew 25 14 to 28. 25.
Inasema hivi, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanyisha biashara nazo, akachuna faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuna nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafunikia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingine akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitaweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo ili iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Hallelujah.
28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Hallelujah. So hii matunda ambayo mnasikia kuhusu, tunaenda kwa prayers, tuwe watu wa maombi. Tunajua la kwamba Mungu anajibu maombi yetu na anatupea kadri ya uwezo wake katika utukufu wa Yesu Kristo. So maombi, tunaweka maombi, na hiyo maombi tunakuja tunaifanyisha kazi. Glory be to God. Tunaifanyisha kazi. You do the work after creating your need. That your need, you should not just tell God, I want oh my job to extend, but you don't work upon it. Glory be to God. Pray God that God might give you wisdom how to extend your job so that you will receive the fruits of your job. Glory be to God.
Hallelujah.
So Huyu aliweza kupewa kazi, hiyo kazi ambayo alipewa akapeana talanta kwa wafanyikazi wake. Wa kwanza akapeana talanta 5 ili wakaende wakafanyishia kazi. So ule ambayo alipewa talanta 5 akaenda akaifanyishia kazi na akapata matunda 5 ingine. Glory be to God. Akapata the profit juu ya hiyo 5. Naye yule ambayo alipewa 2, yeye pia akapeleka hiyo talanta yake kwa kazi na akafanyia kazi na akaweza kupokea zawadi yake 2. Naye yule ambayo alipewa 1, yeye alitoka bila. Kwa sababu gani? Alichukua na akazika kwenye udongo na anangojea mwenyewe. Glory be to God. So wakati jameni, Mwenyezi Mungu atakuja, atakuambia, yani utamwambia la kwamba mimi ulinipea lakini mimi sikufanyishia kazi. Wengine wanalalia talanta yao. Wengine ni wahubiri na wawezi hubiri, wanalalia. Wengine ni waombezi na wawezi omba, wamelalia. Wengine ni wa praise and worshipers, wawezi kuworship kwa sababu wamelalia. Glory be to God.
Amen.
Wengine wanaweza fanya maajabu, lakini anaona la kwamba hii kazi ni ngumu. Tufanyishe kazi tufanyishe yale ambayo Mungu ametupatia, tuzifanyishie kazi. Let us work upon the gift that the Lord has given us. Tuweze kufanya kazi. Tunapofanya kazi tunangojea faida. Mungu hatatuachilia hivyo. So ule ambayo alipeana yake 5 na akasema la kwamba niliifanyishia kazi nikapata 5 nyingine. Do you think huyo alitoka tu mbele ya bwana yake hivyo? Hakutoka hivyo, alibarikiwa na akaweza kuongezwa zingine. Glory be to God.
Amen.
Akaweza kubarikiwa na akaweza kuona matunda ya kazi yake. Vile vile kwa ule wa pili, lakini yule hakufanyishia talanta yake chochote, alibaki hivyo. Na tena Mungu akasema la kwamba, maandiko yakasema la kwamba mtajiri wake akasema mnyang'anyeni. So wapendwa, Yesu atakapokuja, ulipewa hii, ulipewa hii, umefanya nini? Nyang'anyeni. Glory be to God. Na hiyo wakati nilikuwa ninafahamu hiyo maandiko, ndio nilikuwa naona la kwamba unakuta la kwamba kazi yako hainawiri, haiendelei kwa sababu haifanyishi kazi vile inafaa, au hauwezi fanya kazi vile inafaa. So wakati Yesu anaangalia wale ambayo anaweza kubariki, wewe uko tu dormant hapo, anakunyang'anya, unasema oh, kazi yangu haiendelei, hainawiri, na kumbe wewe hauna hekima ya kufanya kazi iendelee. Glory be to God. Umepewa, nikiongea kwa kazi, umepewa shilingi 500,000, na hii 500,000 wewe unaona tu acha ni mimi nikule nishibe, na Mungu amekupatia ili uweze kunini kuingiza kwa kazi. Unakuta wakati Mungu anabariki watu wake, we pesa yako ulishakula, kapitoli yako umekula, hakuna kuendelea. So hata ile ambayo imebakia unanyang'anywa. Glory be to God. So tuweze kuwa watu ambayo wanapenda kufanya kazi, ndiposa kazi yetu iweze kunawiri, na yote inakuwa katika maombi. P P P P P P P P P inamaanisha nini? Hello?
Amen.
P P P P mara tatu inamaanisha nini?
Plan, prepare, plan, prepare, pray.
And pray. And pray.
Plan,
Pray and prepare.
Plan, pray and prepare. So wakati ume create your needs, hiyo ni planning. Nataka nyumba hili ikue hivi. That is, you are creating your need. Baada ya ku create your need, so unaenda kuomba, unaomba kwa ajili ya hiyo hoja zako. Baada ya kuomba, na unajua maombi ni ya kila mara, kwa sababu unaweza nyamazia, huwezi endelea kuomba, so hata preparation haiwezi ingia kama uombi. Wakati unaendelea na kuomba, ndio preparation inakuja, unaanza kuprepare about that thing. So unapo prepare unaingia katika kazi, na hiyo kazi Mungu anawachilia matunda yake na utavuna. Glory be to God.
Hallelujah.
Jambo la mwisho nikimalizia kwa hiyo fruitfulness, jambo la mwisho ni kukua right with God, kukua sawa na Mungu. Be right with your God all the time. Mungu hawezi kutenda jambo kama haujakuwa karibu na yeye, haujakuwa na yeye. Hawezi kukumbuka. Ukiwa na yeye kila wakati, utaona la kwamba kazi yako itaweza kuendelea vyema, huduma yako itaweza kuendelea, kila kitu ambacho unataka kwa Mungu itaweza kuendelea. Kuwa karibu na Mungu wako kila mara. Katika 2 Kings 18:3, Hosea aliweza kukua na Mungu. He was right with God and everything that he was doing was right according to the father, according to his father David. Oh, aliweza kufuatilia nyayo za Daudi akifanya mambo ambayo ni sawa mbele za Bwana. So tuweze kukua sawa na Mungu wetu. Let us be right with God. Maandiko inasema la kwamba katika John 10, Yesu Kristo ndiyo mchungaji bora zaidi. Yeye anachunga, anaangalia walio wake. Yeye akaweza kufanya kazi bora mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akaweza kufaulu kwa kazi yake. Glory be to God.
Hallelujah.
Wengine wanasemanga la kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, ndio maana hakuingiana na dhambi. Naye alikuwa mwanadamu wakati alikuwa katika ulimwengu, na akaweza kufanya vyema mbele ya Mungu akifuatilia yale yote ambayo Mungu amempatia, ndio akafaulu. Ingekuwa hakufuatilia Mungu, ingekuwa hakukuwa hapa na hapa na Mungu, hangeweza kufaulu. Na hata kama vile alikuwa ni Mungu, tujue la kwamba shetani walikuwa na Mungu hapo awali, walikuwa pamoja na Mungu, lakini vile hawakufanya venye Mungu anataka, wakafukuzwa. Glory be to God. So Yesu Kristo alikuja na akakuwa kama mwanadamu, na wakati alikuwa kama mwanadamu ange misuse, kama hangeweza kukua right with God. So Mungu si angemtupa tu, hata angerudi mbinguni, si ndio? Hangeweza kurudi mbinguni, Mungu angemtupa tu. Ha? Wangapi wanatupanga watoto wao? So tuweze kukua right with God, tuweze tutembee na Mungu, tuweze kufanya kazi ya Bwana. Be right with God and you will be successful in everything that you are doing, and you will harvest the fruit of your labor. Tuweze kusimama mbele za Bwana. It is a fruitful year, a year full with fruitfulness, na Mungu ametunenea jinsi la kukua fruitful. Tuweze kuomba Mungu, Bwana, nataka kukua fruitful kwa neno lako, uniwezeshe Bwana nifahamu neno lako.
Nataka kukuwa fruitful kwa maombi, Bwana uniwezeshe. Nataka kukuwa fruitful kwa kazi yangu, Baba uniongoze. Nataka niwe hivi, area ambayo Mungu amekufunulia ili uweze kuzaa matunda, ili tunda lako liweze kuonyesha la kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kufanya jambo ambalo linaonyesha wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana. Mighty Father, ni wewe tu Baba. Hatuwezi kosa kurudishia shukrani, oh dear Lord, kwa maana Mungu wewe ndio umetufunulia haya yote, oh dear Lord. Tumeyasikia, oh dear Father, tumeelewa, oh King of Glory, jinsi tunastahili kukua kuzaa matunda mwaka huu, oh God of Israel. Naomba Baba Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, oh, hatuwezi kazi yote pasipo wewe. Tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze Bwana. Loving Father, jambo la kwanza tunatubu mabaya yote ambayo tumetenda kinyume cha mapenzi yako. Utusamee, oh King of Glory, utusafishe. Loving God, dhambi ndio inatutenganisha na wewe. Dhambi yetu Baba ndio inafanya hata unakunja mkono wako, hauwezi kutuachilia baraka.
Ambayo Mungu Bwana Jehova Bwana kuweza kutubariki Tusaidie Jehova,
Oh, dhambi zetu, oh dear Bwana, ndio inafanya hata macho yako hauwezi kutuangalia, oh dear Father, hauwezi kutufahamu Lord.
na Jehova Father, Jehova, neno lako litakatifu tuanzie pale mbeleni, kulingana Bwana na
Dhambi zetu, oh dear Father, ndio inaweza kufanya Bwana Baba kikapu yetu iweze kutoboka.
neno lako halitabaki bali itakueleza Bwana Father utatenda na kutenda.
Jehova Jireh, tunaomba uweze kutusamea, uweze kututakasa mwaka huu, oh Jehovah God, tuweze kunawiri Bwana kwa kila kazi tutakayofanya katika jina la Yesu Kristo.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Najua kwamba Bwana utatenda kwa wingi, Jehova Father. Huu mwaka Jehova Father ni mwaka ambao Bwana tunategemea ya kwamba utaweza kutubariki, utaweza Bwana kutuinua na kutendea makuu.
Tuweze kunawiri Bwana, loving God, O King of Kings, hata kwa kuhubiri injili yako Bwana, tuweze kunawiri Baba, tuweze kufikia watu Baba, vile maandiko yanatuambia tuende dunia nzima tuweze kufikia watu wako, ili neno hili Baba ambayo tumepokea, ambayo tumeyasikia, iweze kufikia wengine wale ambayo hawajasikia katika jina la Yesu Kristo.
Tusaidie Jehova Father kufanya kazi yako, mapenzi yako Bwana, na haki Bwana yakaweza kutufikishia. Leta Bwana ufalme wako Bwana, leta Bwana mazao katika nyumba yako, kutenda kazi Bwana katika nyumba yako Jehova, maana tunajua kunayo sababu kuu Jehova Father ambayo unataka Bwana ukaweze kupata matunda, na tuanzie Bwana katika nyumba lako na kuomba ukanisaidia Bwana, nikaweze kukua Jehova, nikaweze kufanya kazi ambayo umenipa, kibali kilichokupa Bwana, nikakifanyisha kazi ili Jehova nikakupendeza wewe, ili Bwana nikaweze kufanya yale Bwana umenipatia.
Almighty Father, tunaomba Baba utuwezeshe, tunaomba Baba utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Oh my heavenly God, maandiko yanasema la kwamba tutafute uso wako Baba na haki yote, oh Jehovah God. Oh Baba, tukupende na moyo wetu yote Bwana.
Unaponiita pale Jehova Father, Bwana uko Bwana Father ambayo Bwana itafanya haraka Baba, itafanya kazi Jehova Father, itaweza kufanya mapenzi yako Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Baba tunakupenda Baba, usiwachilie, usituachilie Bwana. Baba utusikilie, utuongoze Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. You are the sovereign God, Lord.
Baba, tuweze Jehova kubariki kazi ya mkono yako Bwana, unapo Bwana kufanya kazi, tuelekeze Bwana katika njia inayofanana.
You are the mighty God, O King of Israel. You are the origin God, O Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Oh Father, Father, this year Baba utuongoze Baba, tuweze kuzaa matunda kila kazi tutakayofanya Baba ikaweze kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo.
Maana neno lako limesema ya kwamba tusiingilie ya kwamba ni kwa ajili yetu, bali wewe ndio umeelekeza Jehova katika kazi yako, katika matumishi Father. Tusaidie Bwana, utuwezeshe Mfalme wa Bwana, tukapate yale yaliyo sawa Bwana, ukatupe ujuzi, ukatupe hekima Bwana, jinsi tutakavyo kazi umetupa katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana ukapate katika kazi yangu Bwana, katika Jehova nyumba yangu, katika Jehova Father pale popote Bwana umeweza kunibariki naye Jehova Father, uinuliwe Jehova Father na upewe sifa Baba Father.
You are the Lord our God, Father. We beseech you, O dear Redeemer, that you enable us, Lord, oh Father, to bear fruit, O Lord. Help us to bear fruit, O Lord, even our ministry, O dear God. Oh Father, tuweze kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Kwa kazi yote ambayo tutakayefanya iweze kuonyesha la kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
Baba, ni wewe tu mwema, ni wewe Jehova Father unayeweza.
Oh, sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
Baba, tunaomba usaidie wako Bwana na hekima yako Bwana na ufahamu wako Jehova Father.
Oh Baba, tusitoke katika njia zako, oh King of Glory, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Oh my heavenly Father, maandiko yanasema la kwamba sio wote wanayoita Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbingu, bali ni wale ambayo wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu Baba.
Mahitaji yetu Jehova Father ni mikononi mwako Bwana. Yale Bwana ambayo Father, wacha Bwana ukafanye kwa mfalme wako kwa yako Bwana, ukaweze kutukuza Jehova Father, ukaweze kutafuta uso wako Bwana, ukaweze Jehova Father kufanya mapenzi yako Bwana, ukaweze kufanya Jehova Father kazi ambayo Bwana umetupatia mikono yako Bwana.
Utuwezeshe Baba wetu, ili tuweze kutenda kulingana na mapenzi yako Bwana, tuweze kufuata njia zako in the mighty name of Jesus Christ.
Baba, ni wewe peke yako Bwana, ulishakuwa moja kazi Father, ili Baba zikaweze kuizalisha Bwana, na wanaoimba Bwana Jehova ukaweze kuongeza vipaji vyao Bwana, ili Bwana ukaweze wewe Bwana, tukuinue katika vipaji ambazo Bwana umetupatia Jehova Father, kudhihirisha kila moja na kazi ambayo Bwana umeweza kumpatia Jehova Father, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa kazi yetu, oh dear Father. Oh Father, unasema la kwamba na wanayomcha wewe Bwana Baba wataila matunda ya mkono yao, oh King of Glory. Loving God Baba, tuweze kupata matunda ya mkono yetu, oh dear Father. Loving God, kazi yetu ikaweze kunawiri Bwana, tukiweka Jehova, oh shilingi 5 Bwana, wacha izane 5 nyingine katika jina la Yesu Kristo.
Acha Bwana tukaweze kukuimbia, acha Bwana tukaweze kukushukuru Bwana, tukaweze kukusifu Jehova Yesu Father, katika jina la Yesu Kristo.
Tukiwacha shilingi 2 Baba kwa kazi yetu, oh wacha shilingi 2 Ikazane, oh dear Father, katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana Father, wewe Bwana ukaweze
Naombea kazi ya wapendwa, oh Jehovah God, hawatakuwa the same again. Watanawiri Bwana kwa kazi yao Jehova, watanawiri Jehovah God, kazi yao Baba, watapokea matunda yake in the mighty name of Jesus. Holy mighty God, hawatakuwa beggar Baba, hawatakuwa beggar Jehova. Maandiko yako yanasema la kwamba oh, hatutakuwa beggar Baba, oh Jehova, bali tutakuwa lenders, Lord. Oh Father, we will not be borrowers, Lord, but we will be lenders, oh dear Redeemer, in the mighty name of Jesus. Oh, hatua ya kukopa kopa kila saa nakomesha katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kila spirit ya kukopesha pesa kila saa katika jina la Yesu. Almighty Father, tunaomba la kwamba kazi yetu itazaa matunda na itatupatia oh matunda kuu ambayo itatusaidia. Hatutakuwa wa kukopa, bali tutakuwa wa kupeana katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, tazama Bwana, tunataka ili tusaidie hata wale hawajiwezi.
Tumefunga sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo. Tumefunga Father, Father Bwana, Father kwa pamoja.
Baba, vile ulisema la kwamba maskini watakuwa na sisi hapa dunia, oh dear Lord, moyo wetu inatamani ili tusaidie hata maskini Bwana, wale hawajiwezi Bwana, wako wengi mahali pale nje.
Na kuomba Father popote ulipo Bwana, na kuomba Father wewe Bwana, katika Father mikutano ambayo umetubariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tutawapatia aje kama huwezi bariki kazi ya mkono wetu?
Baba, ni wewe peke yako Father. I can't say Father. I can't each and every of the enemy.
Naomba this year, Lord God, kazi ya mkono wetu ifaulu, kazi ya mkono wetu endelea, huduma yetu Baba iendelee katika jina la Yesu Kristo.
I cancel each and every plan, Almighty Father. Any Father, the enemy. Any plan of Almighty Father. I cancel in the mighty name of Jesus Christ.
Yoyote ambayo yanafunga kazi yetu ninakemea katika jina la Yesu.
Almighty God, Jehovah, any Father, I speak Almighty Father.
Naharibu kila kitu ambacho shetani anaweza kutuwekea, oh, inaweza kuzuia kazi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Any Father, any word, oh God, any of the king Almighty Father. Come against them in the mighty name of Jesus Christ.
Oh my heavenly Father, loving God, tazama Bwana, wengine wamelalia mahuduma yao, badala wafanyishe kazi Bwana.
Almighty God, Father, bless Almighty Father. Milango yako Father ikaweze kufunguka Father.
Naomba oh Jehova, mwaka huu mahuduma ya kila mmoja Bwana itanawiri, oh dear Father, wataendelea kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Milango yako Bwana ikaweze kufunguka Bwana. Milango yako ikaweze kupata ushindi Almighty Father, katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kuzimu Bwana tunaifunga katika jina la Yesu Kristo.
Rimashakaya balimasalmoto dino la masekende raisa la masa.
Almighty Father. Baba, nitaomba ukaweze kuinuka Father.
In the mighty name of Jesus. Unasema la kwamba utawachilia watu wako Bwana wanayoitana na jina lako Mungu wetu, wanayonyenyekea mbele zako Baba, hautawachilia kamwe Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ.
Bwana, Jehova hakuna Mungu kama wewe Father. Ni wewe Father Jehovah No more death, Almighty Father. In the mighty name of Jesus Christ, we call upon you, Jehovah Father, that you may reign, Almighty Father, that you may reign Almighty Father, that you may reign mighty Almighty Father, that you Almighty Father, because Jehovah Father, Father, in the name of Jesus, Almighty Father, let your will be done, O God.
Oh Father, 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 imeandikwa la kwamba tutafute uso wa mbinguni kwanza, na mbinguni zote Baba zitazidishwa Jehovah God, in the name of Jesus. Tunaomba Mungu wetu, moyo wako, moyo wetu Bwana iweze kutafuta ya mbinguni kwanza katika jina la Yesu, jinsi tutaweza kuingia Baba, ili zingine tunajua la kwamba utaongeza kazi yetu Baba, itaongezeka, watoto wetu wataongezeka Bwana.
Let your will be done, Jehovah Father. Let your will be done in our midst, Father. In the mighty name of Jesus Christ. We Almighty Father, in the way in the way to Father, oh God. But have your way, Jehovah God, yourself, Father.
Baba, utajiri wako utawachilia vile umesema la kwamba unapeana kulingana na utajiri wako katika utukufu wa Yesu Kristo Bwana.
No more pride, Father. No more pain, Father. No more death, Almighty Father. Mighty name of Jesus Christ, we pray. And we thank you, Father. Open the doors, Almighty Father. Open the doors, Father.
Tunaamini Baba, tunaamini, tunaamini Baba utazidisha, tunaamini Baba utatujaza, tunaamini mwaka huu Baba ni mwaka wa ujazo Jehova, mwaka wa kukula matunda katika jina la Yesu.
We need to see what, oh Father. We need to see Almighty Father. We need to see, oh Father. We need to see, oh Father. That your doors to open, Almighty God. Let your doors to open the way to us, Father. The blessing I come against the Father.
Tunaamini Mungu wetu, hatutakuwa the same again Baba, in the mighty name of Jesus.
Come close Father. And let your going to Father.
Pokea sifa na utukufu.
We worship you, King of Kings.
Oh, ni maisha kai nekeremea kindarasai holy basi, in the mighty name of Jesus.
Hakuna kama wewe Jehovah Father.
You are holy, you are mighty Father. Hakuna kama wewe Bwana. Jehovah God, watu wako wameomba. Loving Father, wametoa hoja zao mbele zako Bwana. Hoja zetu Baba za huyu mwaka Lord God, tunainua mbele zako Mungu wetu, na tunazidi kuomba Baba, tukiamini la kwamba utatenda kama Mungu, oh dear Father, hautatuachilia kamwe Jehovah God, kwa maana wewe ni Mungu ambayo anasema la kwamba hutatuacha kama watoto mayatima. Kama umewachilia Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi, oh dear Father, loving God, hautatupuuza, hautatuacha kwa sababu tuko na Roho yako Bwana, na Roho yako Bwana amepata kikao ndani yetu.
Ili tukaweze kukua na roho yako ndani yetu Bwana. Ndiposa njia zote tunazofuata Bwana, tufuate tukiwa nawe Bwana. Kazi yote tunayofanya tufanye Baba tukiwa na roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa huduma yetu o Mwenyezi Mungu, tuweze kufanya Baba tukiwa ndani ya roho yako Bwana. Tufanye kila kitu Baba kwa roho, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli, naomba Baba uzidi kukua pamoja nasi, O dear Father. O Mungu wetu, umetupatia Baba neema Jehova ya kujua wewe ndio unapeana. And this year Baba, as you said, O Jehovah, even our heart declare and decree that it is a fruitful year. It is a year that is full with fruitfulness, O dear Redeemer. Now we shall eat the fruit of our labor in the mighty name of Jesus. We shall eat the fruit of our ministry in the mighty name of Jesus. We shall see, oh, the multiplication, oh Lord. Everything that we shall be doing will be multiplied in the mighty name of Jesus Christ. Oh, my heavenly Father, even unto this church, Lord. Baba, tunakuomba Bwana, vile tuko, oh dear God, oh Father, tutakuwa tume multiply, oh King of Glory. Tunapoenda Baba nje Jehova, tukizungumzia watu wako, utuwezeshe Baba, uwalete Jehova God. Maandiko yanasema la kwamba kuna watu bidhaa za kondoo wako Bwana wako huko nje Jehova, na unastahili kuwaleta Bwana. Baba, utawaleta, utawaingiza Bwana miongoni ya watu wako Bwana. Wengine utaleta mahali hapa ili tuweze kuendelea kutafuta uso wako pamoja, tuweze kuendelea kuabudu hadi Yesu Kristo arudi. Wengine utaleta Baba, utawapeleka kwa makanisa jingine, oh my heavenly Father, ili wakaweze kuendelea kuabudu jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, unajua walio wako, unawafahamu, oh dear God, katika jina la Yesu. Usiwawachilie wapotee, usiwawachilie watoke mbali na wewe, bali Baba uongoze Bwana. Baba, vile maandiko linasema nyakati za mwisho, oh dear God, wanabii wa uongo watatokea na watakuwa wadanganyifu kwa watu wako Bwana, na unangojea Jehova God ili uweze kuona wale ambayo wamesimama imara Jehova God. Naomba Jehova Jire, katika jina la Yesu, walio wako Baba wasimame imara, wakuwe waangalifu, wakuwe nao na imani, wakuwe na amani, wakuwe na utulivu katika jina la Yesu, ili Baba wakati mwana wako atakapokuja asipate kama hatuko tayari Baba, katika jina la Yesu. Asanti Mungu wetu, naombea kila mmoja mahali hapa Bwana. Baba, zidi kuwaonekania, kuwajipa moyo, kuwapatia utukufu, kuwapatia neema katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mkono yao Jehova. Wengine wameajiriwa, Loving God, wapate kibali cha kibali kwa uso ya mtajiri wao Jehova, katika jina la Yesu. Palipopote wanayofanyia Bwana Baba, kibali chako kiweze kuwafuata mahali pale. Wengine wamefungua kazi yao binafsi, Loving God, naomba Baba pale kwa kazi nafungua njia, oh dear God, ya wateja kukuja from far and from near. Wale ambayo wanakuja karibu, wanakuja wakitokea karibu, wale ambayo wanakuja wakitokea mbali, waweze kukuja mahali pale Baba, kulingana na utajiri wako, oh Jehova, utaletea kila mmoja, oh King of Glory. Mwaka huu Baba sio mwaka wa kilio. Mwaka huu Baba sio mwaka wa kilio. Mwaka huu Baba sio mwaka wa kupeleka watoto wetu kafara, oh dear Lord. Watoto wetu tunafunika na damu ya Yesu Kristo. Hakuna wale ambayo atapeleka watoto wetu kafara katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu wetu, bariki watoto wetu, wafunike Jehovah God, mashule yote ambayo wanasomea Baba, wafunike Bwana. Walimu wote ambayo wanawafundisha, Loving God, wapatia neema katika jina la Yesu. Oh Jehova, wainue, inua walimu wote Bwana, in the mighty name of Jesus. Wakitoka wakirudi, Baba wapate hiyo baraka. Oh Jehova, ili Baba tuweze kupata tunda Baba kutokea kwa Watoto wetu hawa in the mighty name of Jesus. Pokea sifa na utukufu. Baba, tunakushukuru hata kwa watoto wetu wale ambayo walifanya mtihani ya form 4, oh dear God, wale ambayo walifanya mtihani ya kidato cha sita, oh dear Lord. Baba, tunaomba la kwamba tukishukuru Bwana, kwa maana Baba umewajibu. Loving God, tunasema asante hata kwa yale ambayo wamepokea in the mighty name of Jesus. Na kushukuru Bwana kwa mtoto wetu Sera mali hapa, na inua jina lako Bwana, naamini la kwamba oh dear Father hautamwachilia pale amefikia, utampeleka mbele katika jina la Yesu Kristo, utamuinua na utamuinua zaidi, oh dear God, in the mighty name of Jesus. Mwachilie neema Bwana ili aweze kujua zaidi, atembee katika njia yako in the name of Jesus. Umbariki Baba, muinue in the name of Jesus. Hata watoto wetu wengine wale ambayo wanaendelea na masomo, Baba wapatie neema ili waweze kusoma na kuelewa in the name of Jesus Christ. Baba salama sana the time zakai. O King of Glory, ni wewe tu Baba, tumesema hayo yote mbele zako na utende kama Mungu, oh dear Father. In the name of Jesus Christ we pray and believe.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Father. Basi.